Habari kubwa jioni hii hapa tunaambiwa kwamba wanajeshi wa Israeli walikuwa wanamuinda kwa zaidi ya mwaka mmoja kiongozi wa Hamas ambaye alitoweka huko Gaza mara tu baada ya kupanga mashambulizi ya tarehe 7 Oktoba. Yahya Sinwar mwenye umri wa miaka 61 ilisemekana kwamba alitumia muda wake mwingi kujificha katika vichuguu chini ya ukanda huo pamoja na dada na kada za walinzi na ngao za kibinadamu pamoja na mateka ambao waliowakamata kutoka Israeli. Lakini hatimaye inaonekana kwamba alikutana na mwisho wake katika kukutana na doria ya Israeli kusini mwa Gaza. Alikuwa na idadi ndogo ya walinzi, hakuwa na mateka walipopatikana. Bado taarifa zinaendelea kujitokeza, lakini hiki ndicho ambacho tunakijua hadi hivi sasa kuhusu mauaji ya Sinwar. Wanasema jeshi la ulinzi la Israeli linasema kuwa kikosi chake cha 828 cha Brigades kilikuwa kikishika doria Tanpulasi eneo la Rafah siku ya Jumatano. Wanamgambo watatu walitambuliwa na wapiganaji na wanajeshi wa Israeli na wote waliuawa. Katika hatua hiyo hakuna kitu ambacho kilionekana kuwa cha kushangaza hasa kuhusu zimamoto pamoja na askari hawakurejea katika eneo hilo hadi siku ya Alhamisi asubuhi. Hapo ndipo watu walipokuwa wakikaguliwa. Wanasema ndipo moja ya miili hiyo ilipopatikana ina mfanano wa kushangaza kabisa na kiongozi wa Hamasi. Maiti hiyo hata hivyo ilisalia sio tu kwamba kutokana na kushukiwa kuwa na mitego ya vilipuzi, na badala yake sehemu ya vidole ilitolewa na kupelekwa Israeli kufanyiwa uchunguzi. Mwili wake hatimaye ulitolewa na kupelekwa Israeli na baadaye siku hiyo, kwani eneo hilo liliwekwa salama. Daniel Hagari, msemaji wa IDF, alisema kwamba vikosi vyake havikujua kuwa alikuwa huko, lakini tuliendelea kufanya kazi. Alisema askari wake waliwatambua watu hao watatu wakikimbia nyumba hadi nyumba na kuwashambulia kabla hawajatengana. Mtu huyo ambaye alitambuliwa kama ni Sinwar alikimbia peke yake katika moja ya majengo na aliuawa baada ya kupatwa na ndege isiyo na rubani. Hakuna mateka hata mmoja ambaye Sinwar aliaminika kutumia kama ngao ya binadamu ambaye alikuwepo na msafara wake mdogo unayeonyesha kuwa alikuwa akijaribu kusogea bila kutambuliwa au alikuwa amepoteza wengi na wale walikuwa wakimlinda. Yoav Gallant, waziri wa ulinzi wa Israeli, alisema kwamba Sinwar alikufa wakati akipigwa, akiteswa na kukimbia. Hakufa kama kamanda, lakini kama mtu ambaye alijijali mwenyewe. Huu ni ujumbe wa wazi kwa maadui wetu wote. Picha ambazo zimetolewa na jeshi la Israeli siku ya Alhamisi imesemekana kumuonesha dakika za mwisho za Sinwar kabla ya kuuawa. Video hiyo ambayo imeonekana kupigwa kutoka katika ndege isiyo na rubani ambayo inaruka kupitia dirisha lililo wazi la jengo ambalo limeharibiwa zaidi. Israeli ilitangaza kwa mara kwanza kuwa inachunguza uwezekano kwamba Sinwar aliuawa huko Gaza siku ya Alhamisi alasiri saa 5 za huko. Ndani ya dakika chache baada ya tangazo hilo, picha ambazo zilichapishwa katika mitandao ya kijamii zilionyesha mwili wa mwanamume mwenye sura ambayo inafanana sana na kiongozi huyo wa Hamas ambaye alikuwa amepata majeraha mabaya kichwani. Hata hivyo, maafisa walionya katika hatua hiyo kwamba utambulisho wa yeyote kati ya watu watatu waliouawa haukuweza kuthibitishwa. Muda mfupi baadaye, vyanzo vya Israeli viliambia BBC kwamba wanajiamini zaidi kuwa wamemuua. Hata hivyo, walisema vipimo vyote muhimu lazima vifanyike kabla ya kifo kuthibitishwa. Vipimo hivyo havikuchukuliwa muda mrefu. Kufikia siku ya Alhamisi jioni, Israeli ilikuwa imetangaza kuwa imekamilika na kwamba Sinwar alithibitishwa kuwa aliuawa. Vipimo hivyo havikuchukua muda mrefu. Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli, alisema kwamba uovu umeshashughulikiwa, lakini akaonya kuwa vita vya Israeli huko Gaza bado havijakamilika. Sinwar alikuwa akikimbia kwa zaidi ya mwaka mmoja. Bila shaka alihisi shinikizo la Israeli likiongezeka wakati viongozi wengine wa Hamas kama vile Mohamed Deif pamoja na Ismail Haniyeh walipouawa, na wakati Israeli ikiharibu miundombinu ambayo alikuwa ameitumia katika ukatili wa Oktoba 7.
Katika taarifa ya IDF inasema kwamba operesheni zake katika wiki za hivi karibuni kusini zimezuia harakati za utendaji za Yahya Sinwar alipokuwa akifuatiliwa na vikosi na kupelekea kuondolewa kwake. Na taarifa ambazo mida hii tumezipata, tunaambiwa kwamba kiongozi mkuu wa Hamas amethibitisha kifo cha Yahya Sinwar. Afisa mkuu wa Hamas amethibitisha kifo cha kiongozi wa kundi hilo Yahya Sinwar. Katika taarifa ya video, Khalil Yahya ameendelea kusema kwamba Sinwar alikufa katika mapigano. Khalil Hayya amesema kuwa kundi hilo litaendelea na juhudi zake ili kufikia malengo ya wananchi wa Palestina na kuongeza kuwa kifo cha Sinwar kitazidi kuimarisha kundi hilo. Ameongeza kuwa mateka wa Israeli hawatarejeshwa hadi uvamizi wa Gaza utakapomalizika na jeshi la Israeli kuondolewa katika ukanda huo. Kiongozi huyo ndiye mkuu zaidi katika kundi la Hamasi baada ya Sinwar ambaye aliuawa wakati wa msako huo wa kawaida wa wanachama wa Hamas huko Rafah siku ya Alhamisi. Na kufuatia kifo cha kiongozi wake, tawi la kijeshi pia limesisitiza kwamba vikosi vya Qassam vinasema makundi ya upinzani yanajua gharama ya ukombozi ni kubwa sana, na kuongeza kuwa wako tayari kupoteza wanajeshi pamoja na viongozi wao katika harakati za mapambano. Kundi hilo limesema kuwa halitakubali kujisalimisha kwa adui na mapambano yake hayatakoma hadi pale Palestina itakapokombolewa. Kauli hiyo ya kuunga mkono kwa kundi la wanamgambo la Hezbollah ambalo liliapa kuendeleza kuunga mkono wa Palestina. Katika taarifa, kundi hilo ambalo linaungwa mkono na Irani limeendelea kutoa rambirambi zake kufuatia kifo cha kiongozi wa Hamasi Yahya Sinwar. Hezbollah imemwelezea Sinwar kama ni shahidi ambaye alibeba imani na mwenge wa uongozi kutoka katika mtangulizi wake Ismail Haniyeh ambaye aliuawa katika shambulio la anga la Israeli mwezi wa Julai. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa waziri mkuu wa Italia ametua Lebanoni ambayo inakumbwa na mzozo mkubwa. Waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni amewasili Beiruti kukutana na mwenzake wa Lebanoni Najibu Mikati, ofisi yake imesema, na kumfanya kuwa kiongozi wa kwanza wa magharibi kuzuru katika nchi hiyo tangu Israeli ianze operesheni yake ya ardhini mapema mwezi huu. Ziara Meloni pia inakuja baada ya shutuma kwa vikosi vya Israeli kwa kuwalenga wanajeshi wa Umoja wa Mataifa nchini Lebanoni mara tano tofauti. UNIFIL inajumuisha walinda amani wapatao 10,000 kutoka katika zaidi ya nchi 50 ikiwa ni pamoja na Italia ambayo ina kikosi cha wanajeshi takriban 1,000 nchini humo. UNIFIL inajumuisha walinda amani wapatao 10,000 kutoka katika zaidi ya nchi 50 ikiwa ni pamoja na Italia ambayo ina kikosi cha wanajeshi takriban 1,000 nchini humo.